Endelea na Mheshimiwa Kiteto Koshuma, baadaye Mheshimiwa Oscar Mukasa, Mheshimiwa Sikudhani na Mheshimiwa Mary Nagu wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuendelea kutoa michango yangu katika bunge lako tukufu katika kujadili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kusema na unilindie dakika zangu kwa sababu nilizitenga kwa makundi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais Magufuli, sisi wana CCM tunayo kila sababu ya kujivunia. Hata mimi mwenyewe ninaposimama hapa siku ya leo nasimama najidai kwa sababu tumemchagua rais, tukamnadi sisi wenyewe, tukatembea kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, tukitafuta kura za Mheshimiwa Magufuli. Leo hii siwezi kuona aibu kuivaa nguo ya kijani, kutembea barabarani kumuongelea Mheshimiwa Rais Magufuli, kwa sababu mambo anayoyafanya ninaamini kabisa hakuna Mtanzania ambaye angeweza kuthubutu. Mambo anayoyafanya ni mambo ya msingi sana na ni mazito na yanawagusa wanyonge. Na ndio maana katika michango yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya bunge hili nimekuwa nikimtaja Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba ni rais ambaye yuko tayari kuwatumikia wanyonge, na ninapoona kuna kitu ambacho kinawakandamiza wanyonge nimekuwa nikijaribu kuishauri serikali yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kurudi katika michango ya bajeti. Naomba kuchangia swala la deni la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kitabu chake Waziri wa Fedha ameongelea swala zima la ustahimilivu wa deni la taifa. Mimi sipingani na hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini ninachokisema ni kwamba deni la taifa kama ni stahimilivu waendelee kukopa. Lakini deni la taifa linapokuwa linaongezeka halafu Watanzania wanaendelea kuishi katika maisha ya umaskini, tunaona hakuna sababu ya kuwepo kwa kukopa kwa deni hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishauri serikali jambo moja. Tunapokopa na tunapoendelea kuongeza deni la taifa kama anavyosema kwamba bado ni stahimilivu, liende likawekeze kwenye miradi ambayo inaweza ikawasaidia Watanzania. Miradi kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna matatizo ya maji. Matatizo ya maji haya bado mpaka leo kila mbunge akisimama humu ndani anasimama akilalamikia swala la maji katika jimbo lake, katika mkoa wake, katika wilaya yake. Sasa najiuliza swali, hivi deni hili la taifa ambalo linakuwa linaongezeka siku hadi siku, alafu wananchi bado wanaendelea kulia na maji, mnasema kwamba tunamtua mwanamke ndoo kichwani, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili bado hatujafaulu. Ninaomba niendelee kuishauri serikali iweze kuzingatia mambo haya ya kurekebisha masuala mazima ya miradi ya maji. Kuna miradi mingi sana ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti inaanzishwa lakini haikamiliki. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani deni hili la taifa bado halijawa la kuweza kuwanufaisha wananchi. Naomba niongelee kidogo katika mkoa wa Mwanza. Kwa mfano, kuna mradi mkubwa wa maji kule Ilemela ambao ulikuwa ni mradi unafadhiliwa na World Bank. Mradi huu ulikuwa ni wa vijiji 10, lakini katika hivi vijiji 10 ni kijiji kimoja tu cha Kaeze ambacho ndio kimepata maji. Lakini vijiji vingine kama vile Nyafula, Kasabangu, Nyamadoke, Kabangaja, Sangabuye na kwingineko, kote huko bado hawana maji. Na ukiangalia pale Mwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezungukwa na ziwa Victoria, lakini bado fikiria wale tu ambao wanaishi kando kando ya ziwa Victoria wanaenda kuchota maji machafu. Ina maana serikali imeshindwa kuwasogezea maji katika nyumba zao. Ninaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iliangalie swala la usambazaji wa maji katika vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia katika mradi ambao unatokea Misungwi kuelekea Kahama na Shinyanga, umeviacha vijiji vya Nyangomango, Ilambogo na Ibinza. Na siku moja Mheshimiwa mbunge wa Misungwi hapa aliongea kwa uchungu sana na watu hawakumuelewa, lakini mimi nilimuelewa kwa sababu nimepita katika vile vijiji na nikaona tatizo lililoko pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutaweza kuvumilia hali hii ambapo miradi ya maji inapita alafu inaviacha vijiji vile vya kando kando pale vyote havina maji, alafu mnaona maji yanapita kutoka ziwa Victoria yakienda sehemu zingine, alafu vile vijiji vinakosa maji. Lakini pia upande wa Sengerema kuna mradi mkubwa ambao unatakiwa kusambaza maji, lakini bado kuna vijiji ambavyo havina maji. Kwa mfano kijiji cha Nyang'washi, cha Kang'washi chenyewe na chenyewe hakina maji. Wananchi kila siku wanalia, kila mama wanaamka wanatembea kilomita zaidi ya 20 kwenda kutafuta maji. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tuko tayari kusaidia wananchi wetu ambao ni wanyonge, hebu tuwasaidie katika kutatua matatizo yao ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango huu sijaona swala la kilimo. Kama tunavyofahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia 75 ya pato la taifa inachangiwa na kilimo. Sioni ni kwa sababu gani tunashinda kulinki budget na budget kuu ya serikali na swala zima la kilimo. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri wa fedha na mpango atakaposimama atueleze sisi waheshimiwa wabunge swala la kilimo analiweka vipi? Swala tunaelekea wapi? Kwa sababu kama tunaenda kwenye uchumi wa kati au uchumi wa viwanda, tutafikaje kwenye uchumi wa viwanda wakati kilimo hakitilii maanani? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana serikali iweze kutilia maanani swala la kilimo, kwa sababu kilimo kitaweza kusaidia wananchi wengi kuajiriwa kwenye mashamba, lakini hatimaye pia kuondokana na swala zima la njaa, kwa sababu tunaona vijiji vingine wanakufa na njaa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili hatuwezi kuacha kulisemea kwa sababu wananchi hawatatuelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongelee hali ya uchumi. Kwa masikitiko makubwa sana nilipokuwa nikisoma kitabu cha fedha na mipango, kinasema waziri anasema kwamba swala la hali ya uchumi ni nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kusema ukweli hali ya uchumi si shwari. Hali ya uchumi ni mbaya sana. Wananchi wanaishi maisha ya kimaskini. Hata hajui kama atapata hata mlo mmoja, si tu milo miwili wala mitatu, hajui hata kama atapata mlo mmoja. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inapokuwa inaandika vitu ijaribu kuangalia maisha ya Watanzania kwanza yako vipi. Inawezekana wataalamu ambao wanaandika hivi vitabu wao wana maisha mazuri, kwa hiyo hawafikirii wale Watanzania ambao wana maisha mabaya, ambao wana maisha ambayo hayako katika hali nzuri.
Asante sana Mheshimiwa Koshuma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana. Tunaendelea na Mheshimiwa Oscar Mukasa na baadaye Mheshimiwa Sikudhani Chikambo, Mheshimiwa Mary Nagu na Mheshimiwa Upendo Peneza wajiandae.
Nakushukuru mwenyekiti, na pia namshukuru Mungu kwamba amenipa fursa na ametupa afya. Mwanzo kabisa na mimi napenda kumpongeza Dr. Mpango na timu yake kwa kazi nzuri. Nasema ni kazi nzuri kwa vigezo vifuatavyo. Moja, ukisikiliza hotuba yake hata ukisoma kwa kiwango kikubwa utakuta mambo mengi ambayo ameyasema mule ni mambo ambayo sisi wenyewe wabunge tulishauri hapa. Tuliyapigia kelele sana mwaka jana, tukayapigia kelele sana humo katikati, na mimi nataka kusema mimi ni mmoja wa watu ambao amethibitisha kwamba nilikuwa nakosea. Waingereza wanasema ameniprove wrong. Nilikuwa mwaka jana nilitoka hapa na fikra kwamba Mheshimiwa Mpango hasikilizi, lakini mwaka huu ameniprove wrong, anasikiliza. Kwa hiyo hicho kigezo cha kwanza. Lakini kigezo cha pili, kwa sababu amesikiliza, utagundua kwamba aliyoyasema mengi kwa kweli hata wasikilizaji wananchi wetu huko vijijini, kabla hata hawajaona habari ya utekelezaji itakuwa vipi, kwa sababu hiyo ni hatua nyingine, lakini walau kwa hatua ya kwanza wanaona hii bajeti ni ya kwetu. Akishindwa kutekeleza, hiyo ni habari nyingine, sisi tutamwambia kama wabunge. Lakini kwa hatua ya kwanza wanaona kabisa hii bajeti ni ya kwetu, sisi ndio walengwa. Kwa hiyo nampongeza na timu yake kwa mambo hayo mawili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema kufanya vizuri haitoshi, tunatakiwa kufanya vizuri zaidi. Yako mambo ambayo bado sikubaliani na Mheshimiwa Mpango. Mheshimiwa, maisha ya binadamu ukijaribu kuweka vipaumbele, ni jambo gani la kwanza ambalo hilo lisipokuwepo uhai wake hautakuwepo? La kwanza ni hewa ya kupumua, ambayo kwa bahati nzuri ama mbaya hiyo haiko kwenye bajeti. Sasa nimetazama ukurasa wa 8 mpaka wa 9 wa kitabu cha hali ya uchumi, anasema hivi Mheshimiwa Mpango kwamba pato la taifa lilitarajiwa kukua kwa asilimia 7.2, lakini limekuwa kwa asilimia 7 badala ya 7.2, na akafafanua kwamba ziko sekta ambazo ndizo zimechangia tusifikie lengo hilo, na sekta mojawapo ni kilimo ambayo ilitarajiwa kuchangia kwa asilimia 2.9 lakini ikachangia kwa asilimia 2.1. Nimesema vizuri pale. Lakini ukiangalia vipaumbele vya bajeti sasa, kilimo kimeguswa kwenye shamba moja la miwa. Sasa mimi nikakaa najiuliza, pamoja na kwamba sipingani na shamba la miwa kwa sababu nadhani anakwenda kujibu ile habari ukurasa fulani hapo hapo, anasema moja ya mazao ambayo tulilazimika kuleta kwa wingi kutoka nje ya nchi mwaka jana ni sukari. Nafikiri anakwenda kujibu hilo, lakini nilitarajia kilimo kwa ujumla wake Kipate kipaumbele. Hata kama huwezi kuwa na majibu ya matatizo yote, lakini lazima kwenye vipaumbele vya kitaifa vilivyo kwa ngazi ya bajeti tofauti na ngazi ya wizara moja moja, lazima kilimo kitokee. Kwa mfano, ukurasa wa 11 wa hali ya uchumi pia anasema mfumuko wa bei wa mwezi wa 4 mwaka 2017 ulikwenda juu ya wastani ya mwaka ya mfumuko wa bei, ukaenda 6.4 badala ya 5.2 ambayo ni wastani, kwa sababu kulikuwa na hofu ya upungufu wa chakula, kwa sababu watu waliona msimu wa mvua unachelewa. Hii yote inakuonyesha namna gani tunahitaji kujikita sio tu kwenye kilimo, tunapaswa kwenda kujikita kwenye kilimo cha umwagiliaji. Na kama unavyofahamu, hatujawahi kutumia potential yetu ya kilimo, uwezo wetu wa kilimo cha umwagiliaji kwa kiwango kinachostahili. Kwa hiyo nitarajia kwenye vipaumbele vya ngazi ya kitaifa, vya ngazi ya bajeti kuu, sio ngazi ya sekta moja moja, habari ya walau kilimo cha umwagiliaji kionekane ni kipaumbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpango, nimeshangaa sana kutoona kipaumbele cha kilimo zaidi ya shamba moja la miwa kwenye bajeti kuu.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.